Wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam, Jumapili hii kanisani kwa Mzee wa Upako kuna nini? Ni upako juu ya upako. Mzee wa Upako Anthony Lusekelo Katapila akishirikiana na watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wanakutangazia maombezi maalum ya kukusanya 5 kwa 5, double double. Yani utabarikiwa double double. Baada ya maombi ya Mzee wa Upako utapata double double. Kama ni kazi double double, biashara double double, baraka ni double double. Maombi haya yataambatana na dua na sala. Huu ni mwaka wa viwango vya juu kwa kasi mpya, hali mpya, kama tai. Watashindana lakini hawatashinda. Milango itakuwa wazi kuanzia saa 12 asubuhi. Walete wenye shida mbali mbali watapona, waliofungwa na uchawi watapona, viwete watatembea. Je, umetafuta ajira na haujapata? Je, una taaluma na sifa unazo, lakini kila ukiomba kazi hauitwi? Sasa basi, muujiza wako ni sasa. Wahi kwa Mzee wa Upako. Huyu ni mkongwe wa huduma za maombezi na upako. Miaka nenda miaka rudi, amefanyika baraka zaidi ya miaka 40. Mhasisi wa huduma za upako na mafuta ya upako. Mabibi na mabwana, tukutane kwenye maombezi haya ya kushona palipo raluka, maombezi ya kuponya majeraha ya mioyo. Haya shime, twende tukachukue maji ya upako, mafuta ya upako yatagawiwa kwa kila atakayeshiriki. Kumbuka, mafuta ya upako huharibu nguvu za giza. Mafuta ya upako huharibu kila nira za shetani, uchawi, mahali penye mizimu. Mafuta ya upako ndiyo kiboko yake. Ni Jumapili.
Jinsi ya kufika ni rahisi sana. Popote unapotoka panda gari moja tu, yaani gari moja. Unaitoka Gongo la Mboto ni gari moja, unaitoka Mbezi Kibamba gari moja. Wewe wa Mbagala panda gari moja tu. Hata wewe wa Buguruni, Ilala, Kinyerezi, Tabata Bima, Tabata Barakuda, Kimanga, gari moja tu. Tegeta Bunju, Boko, gari moja tu, na unashuka Ubungo Riverside. Na ukisha shuka Ubungo Riverside utaliona bango kubwa lenye picha ya mzee wa upako, na hapo karibu na daraja la Kijazi utaziona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda. Ni Land Cruiser Hardtop pamoja na Hiace, ambazo hizo gari sasa zitakubeba bure mpaka kwenye ngome ya mzee upako, yaani bure, hakuna konda muyo kukudai nauli, utabebwa bure mpaka kwenye maombi. Ewe mwana Dar es Salaam, si unataka kuona mkono wa Mungu juu ya maisha yako? Tukutane kwa Lusekelo.
Power iliyofanya generator iwake bila mafuta itasimama na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeah. Isimame na wewe. Isimame na wewe. Isimame na wewe. Isimame na wewe. Isimame na kaza mikono yako. Isimame na taaluma yako. Isimame na afya yako. Ule muujiza wa mwaka 94 Sumbawanga generator haikuzima. Isimame na watoto wako. Isimame na kaza mikono yako. Nguvu ya Yesu isimame na maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Haleluya! Hiyo nguvu ikupeleke viwango vya juu zaidi. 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 Kama tai, kama tai, kama tai, kama tai, kama tai. Haleluya! Naitwa Anthony Lusekelo, yule yule Supercharge, Transformer, SMG, Caterpillar, King Kong. Narudia tena, naitwa Anthony Lusekelo. Anthony Lusekelo, Anthony Thomas Lusekelo, Supercharge, Transformer, SMG, Caterpillar, King Kong, King Kong, naitwa Supercharge, Transformer, King Kong, Caterpillar. Hallelujah! Hallelujah! Rudia tena, rudia. Sawa sawa. Hallelujah. Rudia tena pamoja, twende. Hallelujah. Salimu katika jina la Yesu. Jumapili ya leo ya tarehe 19, Yesu aifanye kuwa njema kwako na Mungu katika maeneo mbalimbali, ninaamini atakusaidia. Kama binadamu hukosi watu wengi wanaokuvunja moyo. Mimi nakushauri usivunjike moyo, kwa sababu Biblia inasema usichoke, kwa maana kuna kuchoka. Ingekuwa kuchoka hamna, tusingeambiwa usichoke. Tumeambiwa usichoke maana kuna kuchoka. Na ukichoka, Biblia inakuelekeza hatua za kuchukua, kwamba ukichoka chukua hatua hii na hii na hii na hii. Tatizo watu wengi, sisi sote tuna shingo ngumu, masikio yetu huwa hayasikizani na Mungu sana, ndio maana tunakwisha kuangamia, ndio maana tunapotea. Lakini Biblia ni kitabu rafiki sana, chenye uzima wa milele, chenye kesho yako. Inasema usichoke, haifai kuacha barabarani. Inasema ukifika mara ukachoka, chukua hatua moja, mbili, tatu. Rahisi tu. Watu wakafanya fitina, pengine ulikuwa na kazi kampuni fulani wakakuharibia. Biblia inakwambia usikate tamaa, lakini inakukumbusha, kumbuka wakati wa baba yako Isaac walifukia visima, Isaac akachimba kingine, chimba kingine. Sasa watu wengi huwa hatutaki kushibana na Biblia. Tufika hapo ndio tunahama makanisa, tunahama makanisa toka Lutheran kwenda Katoliki, si toka Katoliki kwenda Lutheran, si unahama kwa Mamposa ndio kwa Mzee Upako, si unahama kwa Jima ndio kwa Mzee Upako. Haikusaidii. Ni faraja ya saikolojia tu. Lakini kesho unashangaa umerudi pale pale. Kwa maana ulikinzana na Biblia. Biblia kitabu rafiki sana. Ikisema usichoke na kuelekeza cha kufanya. Imejaa maneno mengi yaliyo upande wetu. Inasema wakati wote usiogope. Lakini mara ngapi wewe umeogopa na kuikosea Biblia? Umekuwa muoga na kuruhusu moyo wako mkufuru Mungu. Maana kuogopa ni kumkufuru Mungu, ni kumfanya Mungu ni muongo. Amesema usiogope, maana anajua yako ya kutisha duniani. Akasema usiogope. Hatua ya kwanza kuchukua, kwanza usiogope. Usipoogopa ndio omba sasa. Sio unaogopa afu unaomba. Sasa unaomba nini? Kama hujaomba, kama unashindwa kushinda kuogopa, Basi omba Mungu akunyang'anye moyo wa kutokuogopa. Kwa Mungu, mimi naogopa sana, nisaidie, niondolee uoga huu. Ndio anza kuomba. Unaomba umejawa na roho ya mashaka, roho ya uoga. Sasa Mungu unamuomba nini? Tunaomba Mungu zidi anayopitia, ambayo tunaamini ni mkuu. Kiamini Mungu ni mkuu na yuko upande wako, unaogopa nini? Mungu amejaa maneno mengi mazuri. Anasema, tazama nchi ambayo nakupeleka kuimiliki wana nguvu kuliko wewe, lakini usiwaogope. Ni mambo ya ajabu kwamba nchi inayokupeleka kwenda kuimiliki wana nguvu kuliko wewe. Huu msamiati ni utafakari wiki iliyopita, lakini Mungu anasema lakini usiwaogope. Akili ya kawaida haikubali. Akili ya form 6 au akili ya degree ya pale mlimani haikubali. Watu wana nguvu zaidi ya mimi. Alafu Mungu anasema nisiwaogope. Maana yake nini? Asomaye na afahamu. Haleluya. Haleluya. Machache. Machache muhimu, lakini ukienda nyumbani leo kesho kutwa utasoma. Biblia inasema Ayubu walijihuzurisha wana wa Mungu mbele ya Mungu. Yaani walikwenda kwenye ibada. Wakati wanasali, shetani alionekana katikati yao. Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi? Akasema kutembea duniani huko. Akasema umemuona Ayubu? Ibilisi akajibu, nimemuona. Mungu akatamka sifa za Ayubu. Ayubu alikuwa na sifa kuu tatu. Kwanza, mkamilifu. Sifa ya Ayubu alikuwa mkamilifu. Neno kubwa sana, mkamilifu. Sio katika yale ambayo hayajui, hayawezi, hayafahamu. Kwa mambo ambayo Ayubu anayafahamu na anayaamini, alikuwa mkamilifu. Manake kama Ayubu sio mwanasayansi, ukimpeleka kwa mwanasayansi utamwona ana mapungufu mengi, kwenda 100 kwa 100 ni mdhaifu hapa. Sio eneo lake. Alikuwa mkamilifu kwenye orbit yake. Kwa yale anayoyaamini ni mkamilifu. Ni hukumu kwenye nyanja ya ukamilifu kwa yale unayoyaamini. Ndio niulize, hayo unayoyaamini na kuyasema, mbona wewe si mkamilifu? Ayubu alikuwa mkamilifu, amekamilika, mkamilifu. Watu hawa maandiko yanasema Mungu huwaonage aibu kuitwa Mungu wao. Narudia, Waebrania 11 nasema watu kama Ayubu Mungu aonage aibu kuitwa Mungu wao. Kuna watu wengine hapa sisi Mungu anatuonea aibu kwamba wewe huwa unaongea na yeye, yeye anaongea na wewe, anaona aibu. Maana unamwaibisha wakati wote, unamwaibisha mbele ya shetani, wakati wote unamwaibisha mbele ya wasioamini, wakati wote unamwaibisha mbele ya misukosuko ya dunia, tufani za ulimwengu, unamwaibisha. Anaona aibu kusema huyu naye ni mtu wangu. Anakosa ujasiri wa kukiri. Yesu anasema anayenionea haya na mimi nitamuonea haya mbele ya Baba. Atakayenikiri mbele ya watu nami nitamkiri. Maana unamkiri Mungu mbele ya watu. Mbele ya watu. Wanaposema mfano rahisi tu, mfumuko wa bei ya mafuta tumekwisha, unasema Mungu yupo. Ndio kumkiri Mungu huko. Maisha yamekuwa gharama, mikate imepanda bei, ada za shule, unasema Mungu yupo. Ndio kumkiri huko. Ndio kumkiri huko. Kadhalika Kadhalika na kadhalika. Ukimkiri hivyo mbele ya watu na yeye ndio. Sasa watu kama Ayubu, Mungu alikuwa aona haoni aibu kuitwa Mungu wao, kuitwa Mungu wa Ayubu haoni aibu kamilifu. Mwamka asubuhi kwa mambo anayoyaamini. Maana yake sio tu unamwamini Mungu ndio unaomba, hata maombi yako unayaamini. Maana kuna watu wengine hapa hata maombi yako mwenyewe unahatia mashaka. Maombi unaomba mwenyewe hafu yaamini. Wa ajabu kweli wewe. Wa ajabu kweli. Mimi maombi yangu nayaamini sana. Sio Mungu, maombi yangu yenyewe nayaamini. Kwamba ninaomba chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Na ninaomba chini ya uvuli wa Roho Mtakatifu. Nasimama mahali pa Hophni na Finehasi. Nasimama mahali pa Harun na Ezra. Nasimama mahali pa makuhani. Ndio. Nasimama mahali ambapo Musa alisimama. Akamwambia Waisraeli, wa Misri mmeona leo hamtawaona tena. Nasimama hapo. Nasimama mahali ambapo Musa alisema, Farao, tupe ruhusa twende tukamtumikie Mungu wetu. Sina mashaka. Kwa nasimama mahali pa Moses mtumishi wa Mungu. Nasimama mahali pa Yeremia, mahali pa Ezra, mahali pa Habakuki. Ndio. Ni sawa sawa wewe unakuwa mhubiri unamwambia mchungaji mgonjwa, hali mwenyewe unaonea mashaka maombi yako. Kamilifu Ayubu mwamka asubuhi kwa mambo anayoyaamini. Hoja zake aachi washenzi wasichezee. Anatetea hoja zake kwa nguvu zake zote. Maana imeandikwa, mtumaini Bwana Mungu wako na umtumikie kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote. Kama unaomba, omba kwa moyo wako wote katika yale unayoyaamini. Kama unalima, lima kwa moyo wako wote, maana unaamini katika kilimo. Kama ni mfugaji, unafuga kwa moyo wako wote, maana unaamini katika ufugaji kwamba utatoka. Ndio. Kwa moyo wote. Mara ngapi hapa tumefanya kazi na mambo mengi chini ya kiwango? Mara ngapi? Afu tukaishia kulaumu Mungu na watu. Mara ngapi? Ni mara nyingi tu. Kama si wewe hivi basi mjomba wako au jirani yako. Tukaishia kulaumu watu na Mungu. Lakini ukitazama tumefanya mambo chini ya viwango, chini ya kiwango cha uwezo wetu ambao Mungu ametupa, chini ya kiwango cha akili zetu ambazo Mungu ametupa. Sasa Ayubu alikuwa mkamilifu kwa yale anayoyaamini na kuyategemea na kuyatumaini. Alikuwa mkamilifu. Roho Mtakatifu akuhukumu, anakuonya ya mbele, anakutaka uwe jasiri na shujaa, uyatamie unayoyaamini, yatetee, jengea hoja maono ulionayo kuhusu maisha, yajengee hoja kibibilia maono yako. Shetani anakuambia geuza jiwe kuwa mkate, mwambie imeandikwa, imeandikwa. Shetani anakuambia hufai na mbinguni huendi, umeandikwa, imeandikwa. Namtumikia Mungu wa huruma na mwenye upendo, mbinguni mbele kwa mbele. Asubuhi saa 11 kabla wengine hawajaingia kula mkate wa asubuhi, wewe tayari umeyataja majina ya watoto wako 6, 7 ulionao 3, 4 au 1. Umewataja mbele ya Mungu mapema asubuhi. Jogoo anawika na jina la mtoto wako. Jogoo akiwika kukuliku anaondoka na jina la mtoto wako. Mungu mbariki mwanangu Kenneth. Wakati wengine wanakimbilia kupiga mswaki au kunywa chai, Wewe unakimbilia kutaja ya unayoyaamini mbele za Mungu Baba. Biashara yangu ya mikate, biashara yangu ya mpazia, biashara yangu ya samaki, biashara yangu ya viwanda. Mapema. Kama hujui kuomba, unatumia tu hekima. Mungu, nabeba maombi ya mzee upako hata 12. Uyakumbuke huku unavaa socks. Mungu, tarehe 12 tulikaa nyumbani siku 4, huku unavaa socks zako. Sema amen. Kule mbali maandiko yasema si tu ukamilifu. Ayubu alikuwa mwelekevu. Sifa ya pili, mwelekevu. Mwelekevu sio anayeelekezwa. Mwelekevu ni mtu ambaye ana mwelekeo. Unaelekezwa sawa, hiyo ni neno uelekevu ni neno mtambuka. Mwelekevu, ukimweleza akielewa, ana mahali anaelekea. Ayubu alikuwa mtu mwenye maono. Kuna mambo ameelekea, hatangi tangi kimawazo, hatangi tangi kimaamuzi. Na kuomba sana tena kushauri, usishike hapa unaacha, unashika hapa unaacha, unashika hapa unaacha, unashika hapa. Utafika miaka 60 hujafanya chochote wewe cha maana. Kushika hapa, kama hujashika, maandiko yanasema kule juu, Mungu abarikiwe. Mwenye hekima kabla hajaamua kwanza anafanya uchunguzi, ndipo anaamua. Ukishika mara unashika kweli kweli, maana ulifanya uchunguzi, maana ulifanya uchunguzi, mtu wa Mungu. Ukushika tu kwa maana ya mkumbo, utalipa gharama na utaama sana huduma za maombezi, hautaona Mungu. Mimi najua mwendo wa ngamia jangwani, mwisho utakata tamaa, utarudi kwa mshirikina. Kabla hujashika mahala, fanya utafiti katika mambo ya msingi yale makubwa ya maisha. Fanya utafiti, na utafiti unahitaji muda, wiki, mwaka, miezi, inategemea ni nini. Wakati wote maamuzi ya kuyahamaki, maamuzi ya pupa, wengi wameangukia pua na wakaumia, afu wanakwenda mbele wanasahau wapo waliangukia. Ukifanya hivyo afu ukakamata hapo, usiachilie kirahisi, maana Rumi haikujengwa siku moja. Ukajua pengine kazi ambao inalipa, mfano tu, afu kaanza kazi ambao kwa ndio mwaka ambao zimeoza hazina soko. Usiache kirahisi tu, usiache kirahisi tu. Kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mimi na ushuhuda na binti yangu Salome hapa. Sasa hivi alikuwa ana degree pengine ya pili. Aliposhindwa form 3, Salome akasema naanza upya. Akaanza form 1. Akapoteza miaka mitatu, ikapotea bure. Na babake nikamtia moyo, sikukata kwamba pumbavu, mimi hela zote. Akasema songa mbele mwanangu. Sasa baba yajayo inafurahisha. Kwa maana maandiko yanasema mwenye haki wanaanguka tena mara saba huinuka tena. Ukifanya jambo zuri au jambo ulifanya utafiti ukashindwa, usiwe mwepesi kusema nimeshindwa. Ng'ang'ana. Sema nimetoa mbali jambo hili, siwezi kuliachia barabarani. Ling'ang'anie. Wako watakao sema hivyo, achana nao, ni wenye mwili hawa, binadamu hawa, wapuuze.
Na wanaweza kutenda maandiko ya kuvunja moyo. Wewe tafuta kutia moyo. Wewe umeanguka, hii biashara utapeli, wewe umeanguka ufai, ndoa imekushinda. Wewe ambia pumbavu, imeandikwa wanaanguka mara saba. Mara saba ndainuka tena. Adui yangu si furahi niangukapo, maana ndainuka tena. Ndio ukamilifu wa uelekevu wa Ayubu. Alikuwa mwelekevu Ayubu. Hayo humtoi kwenye dira yake ya kule na kuelekea. Humtoi Ayubu. Maombi yangu ya leo, na naamini Mungu ananisikia, anitengenezee kina Ayubu wengi tarehe 19 ya leo, kwa mengi au kwa machache, afinyange moyo wa Ayubu kwa kila anayenisikiliza tarehe 19 ya leo, na Mungu atawatengeneza kina Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana unaposhindwa ndipo utajua watu ni wabaya. Kuna wengine watakuja kama kupa pole, kumbe wanatafuta habari za kupeleka. Nimekwenda nimemwona bwana, yaani kachoka kama mbwa koko, kachoka, sura imemshuka hivi. Ndivyo ilivyo, ndivyo itakavyokuwa. Sasa hivi bwana, kiatu soli imepinda. Nimekutana naye pale bwana, Kariakoo pale. Kwisha. Amebaki hivi. Watasema, na watu wengine wenda mmeshaambiwa, ukiumizwa na dunia ni wachache watasimama na wewe. Na naamini katika wachache watakaosimama na wewe, kama watakuwa 10 na mimi nitakuwemo. Kama atakuwa mmoja ni mimi. Mimi sijawahi kusaliti urafiki na mtu tangu nimezaliwa. Anthony Lusekelo mwaka jana mwaka juzi ni yule, na sura moja, sina sura nyingi. Sijui kubadilika mimi hata kidogo. Kwa watu ambao tulipeana mkono wa shirika, sijui kubadilika, sijui kusengenya rafiki mimi hata siku moja. Sifurahii uzalimu. Maandiko yanasema mwenye haki hafurahii uzalimu. Upendo haufurahii uzalimu. Anasema Paulo wa Korinto 14, upendo haufurahii maumivu ya mwingine hata kidogo. Ndio. Sikiliza mtu wa Mungu. Wakati huo unataka kupoteza mwelekeo wako, maneno huwa yanakuwa mengi tena mabaya kuliko mazuri. Na watu wengine watakutolea unabii, wataifanya na kuombea, kumbe wanakusengenya. Tumuombee, tumuombee, anapishwa kwenye tanuri la moto, tumuombee, kumbe wanakusengenya. Inaonekana Mungu amemwacha, Mungu anampiga. Alikuwa anaomba maombi yake, hata mafuta yake ya upako na mafuta ya maji ya upako hajamsaidia. Wataziaki mengi tu. Lakini wewe nakwambia kweli katika jina la Yesu, kumbuka wakati wote Mungu Baba aliyeandika kuhusu upendo. Mungu sio ana upendo, Mungu ni upendo. Mungu sio upendo. Mungu sio ana upendo. Mimi ndio nina upendo, maana ni binadamu. Mungu yeye ni upendo. Mungu ni upendo. Aliyesema kwa Roho Mtakatifu hafurahii uzalimu. Mungu hafurahii, anasema wazi, sifurahii kifo cha mtu mwenye dhambi. Hafurahii anguko la mtu. Hafurahii maumivu ya mtu hata kidogo.
Mungu ni wa huruma. Mungu ni wa upendo. Anasema hata mtu nikimfinya, lakini baadaye nitakumbuka. Atakumbuka ubaba. Hayo wanaosema ufai ni ya kwao wao, si ya Mungu, mtu wa Mungu. Mungu hata ukienda mbele zake umejipaka mauchafu yote, umejaa matope, mauovu yote. Haya, una uovu wote, hata umekuwa watu kama Hitler. Una kila uovu unaojua na uchafu unaojua wewe, ukimwendea Mungu haangalii. Anasema chinjeni ndama aliyenona, aliyepotea amerudi. Mwana mpotevu alikwenda mbali na uwepo wa baba yake, akatapanya mali na makahaba na kwa ulevi. Akili kwa imempotea. Maandiko yanasema, Yesu anasema baadaye akaenda kujipananisha na tajiri mwingine, anaona aibu kurudi kwa baba. Ile mtajiri akampa kazi ya kulisha nguruwe, mshahara ni makombe ya nguruwe. Akala makombe ya nguruwe ala, lakini akawaza moyoni, nyumbani kwa baba kuna watumishi wangapi wanakula na kusaza, nitarudi kwa baba. Kwa baba nitarudi na msamiati hii, sifai kwako baba, sifai mbele ya Mungu, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Na msamiati akatunga. Lakini baba alikuwa akisimama nje ya panda, mahali mtoto wake alipotelea miaka 30 iliyopita. Mwanangu, niliona nguo yake ya mwisho alipita hapa, alivaa nguo fulani. Baba kila wakati alikuwa akitazama pale mwanaye alipoondokea. Maandiko yanasema baba yake ndio maana alimuona angali mbali, maana aliangalia ile njia aliyopotea. Akamwona mwanaye angali mbali yule, akasema ule mwendo na mtoto wangu, ule mwendo ni wa mwanangu, ule mwendo na mtoto wangu yule, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yule mdogo akaja akapomoka kwa baba yake, akamwambia baba, nimekosa sana, nimekosa sana mimi. Baba kusikiliza ile maneno, aliandaa sherehe. Huyo ndiye Mungu ninayemhubiri. Kwa hiyo wale watakaopiga makelele, achana nao. Maandiko yanasema kama kwa Mungu kungekuwa hakuna msamaha, nani angesimama? Kama kwa Mungu msamaha usingekuwepo, nani angesimama? Na anasema kwa Mungu kuna kusamehewa ili azidi kuogopwa. Israeli na aseme sasa. Lakini mwisho maandiko yanasema Ayubu alikuwa mcha Mungu. Alikuwa mcha Mungu. Ayubu alikuwa nani? Alikuwa mcha Mungu. Mtu anayemcha Mungu. Hata maneno yake yalikuwa mazuri Ayubu. Baba watoto 7. Kila mwezi kama familia wanakutana pamoja, wanakula, wanafurahi, wanakunywa, wanakula. Watoto 7. Watajiri moja anaitwa Ayubu. Kaskazini nzima, kaskazini yote hakuna tajiri kama Ayubu. Na Mungu anasema Ayubu mtu mwenye kuepuka uovu. Maana unaweza kuwa ni mwenye haki lakini ni muovu. Unaweza kana dhambi huna lakini ni muovu. Unaweza kana ukawa muovu lakini dhambi huna. Uovu ni utandu fulani, ni jambo moja baya uovu. Wengine wanavyo vyote, ni waovu tena wenye dhambi. Tutasema wewe una nia ovu, una nia ovu. Kwa Ayubu alijitenga na uovu. Halo, sikiza maneno ya Ayubu. Unasikia? Wangapi mtajitenga na uovu? Kwa Kuanzia lini? Nyinyi kuanzia leo. Maandiko yanasema, Ayubu anasema, anaambia wasaidizi wake, leteni sadaka nyingi kwa ajili ya watoto wangu. Yamkini wanangu walipotembea hivi hawakosi, wamemkosea Mungu, wametenda mambo ambayo si sawa. Lazima vumbi, watakuwa na vumbi nyingi. Nitatoa sadaka kwa ajili ya watoto wangu. Usiwape wachungaji wenu, mitume na manabii sadaka bila kuinenea. Ukipeleka sadaka kwa mtume, nabii yoyote, inenee. Maana sadaka inazungumza kama damu ya Abel. Ayubu alinenea sadaka kwa ajili ya watoto wake. Ili kama nabii na mtume na padri huyo na mchungaji huyo na hilo kanisa lenu wakitumia ndivyo silivyo, zile laana ziwe juu yao. Inenee. Tena itajie magonjwa ulionayo yoyote. Itajie kama una ukoma, sema Mungu, ukoma wangu chukua kwa sadaka hii. Sadaka ziko nyingi, moja kubwa ni damu ya Yesu, lakini hizi ni matawi ya sadaka ile kubwa ya damu ya Yesu. Sadaka inayomleta Mungu karibu na binadamu ni ile damu ya Yesu. Hizi ni matawi yake. Sasa damu ya Yesu inajitegemea, inasema mema hata bila kuieleza. Lakini sadaka yako isemee mema, itamkie. Kwa Mungu na laana kutokuzaa, beba laana hizi. Mungu ni maskini mimi, beba umaskini wangu. Afu peleka hiyo sadaka. Atakaye kula ndivyo silivyo, zile laana zitaenda kwake. Kama ni mtu wa Mungu alibeba sadaka hiyo kwa ajili ya kazi yake na akaziombea vizuri, itakwenda kwa muhusika mwenye ambaye ni shetani. Sadaka ni sumu. Nilikuwa nahubiri wachungaji ningewaambia harahara na sadaka, sadaka ni damu, wewe inasema. Sasa bado nahubiri washirika. Tena wakinisikia hivyo wachungaji nao wanasema upako usiseme sasa wakinenea yakitimia kweli, ulichukua za nini? Ulichukua za nini? Achilia magonjwa kwenye fungu lako la 10. Magonjwa yako. Achilia marana ulizonazo kwenye zaka yako. Usipeleke sadaka madhabahuni kibubu, ipeleke kwa moyo unasema. Moyo wako unasema milango iliyofungwa. Milango iliyofungwa. Anayechukua sadaka ndivyo silivyo, amekubali kuwa mbuzi wa Azarieli, alibeba laana ya Israeli. Unasema milango iliyofungwa Mungu ifunguliwe. Beba manguvu yote ya kichawi yanayonitesa. Afu ndio kabidhi kwenye madhabahu pamoja na damu ya Yesu. Ndivyo alifanya Ayubu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Jumapili hii ya leo ya tarehe 19 ni miongoni mwa zile Jumapili nzuri za baraka. Mtu mmoja ananiambia, mchungaji, ibada ya Jumapili iliyopita ile ile ni kiboko, ya leo ni kiboko. Nikamuuliza, kwani nyama ya mbuzi na ng'ombe ipi tamu? Sijui kama alinijibu, nasahau. Lakini msamiati huo nilipata kwa mwanangu Elishadai. Nikamwambia Elishadai, na mimi ndio nikapata hekima kwa Elishadai. Nikamwambia Elishadai, kwani embe na papai lipi tamu? Elishadai akaniangalia akasema kila mmoja na utamu wake. Na miaka yake 13 sio alinizidi hekima. Akasema chief, kila mmoja lina utamu wake. Nikisema embe sio tamu nitakuwa muongo. Kila mmoja, kwa kila ibada ina utamu wake. Biblia inasema kitabu cha Kumbukumbu ya Torati cha Kutoka mlango wa 3. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, likifungwa mara Langoni Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni ni wazi, ima ndugu tuingie, lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Langoni Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni ni wazi, ima ndugu tuingie, lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Langoni Yesu Bwana, aingie kwake. Lango, lango la mbinguni ni wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini, ili ni la mbinguni bado halijafungwa. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni ni wazi, lango, lango la mbinguni ni wazi. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka niyaone maono haya makubwa, na sababu ya kijiti hiki hakiteketei. Kwa herufi kubwa. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika kile kijiti akasema, Musa, Musa. Musa akaitika, mimi hapa. Akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaac na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika Nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema ya maziwa na asali. Acha hiyo. Lakini Mungu anasema nimeona maumivu yao, nimesikia kilio chao, nami nimeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uchache, Mungu akipenda nusu saa tu, lakini sitamaliza yote, lakini au tajua ambapo Roho Mtakatifu ataniongoza. Kuna kitu katika Biblia kinaitwa, niseme kwanza hiki, nasema kuzama rohoni. Mtu anapoabudu Mungu anazama rohoni. Unajua kuna kutofauti kati ya kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu ni jambo la mtu, sio la watu wengi, mtu. Na maombi jambo la mtu. Maombezi mnaweza mkaomba wote, au mtu huyu anamwombea mtu mwingine. Kuhani, nabii, mchungaji, mwinjilisti anaombea watu. Maombi ni ya mtu mwenyewe, anaongea na Mungu. Lakini kuabudu hakuna mbadala, ni mtu mwenyewe lazima amwabudu Mungu. Ndio maana nimewaambia hapa wakati wote, na hiyo ningetaka ushike sana, maana tunasafiri bado kuelekea nchi ya Kanaani. Hii kitu mlifundishwa kuna na wana maombezi wengi hivi, sipokea hivi hivi hivi, msio mnafanya hivyo mara kwa mara, mnajidanganya tu. Ndio maana mnafanyaga hivyo, mjapokea hata basikeli. Hata basikeli tu ya ndio. Haiko vile. Ni ubinafsi ulio kisiri wa kumtumia Mungu kama kanda mbili. Ukiingia bafuni ukimaliza unaiacha hapo, haitakusaidia. Ukitaka Mungu awe na wewe, muda mwingi utumie kumhudumia yeye, kuienzi falme yake, kuienzi mamlaka yake, kuyaenzi mapenzi yake kwako, kuyaenzi mazuri yote ambayo Mungu anazungumza kuhusu wewe. Ndio maana ibada, Biblia inasema ukiwepo nabii utakoma, si vitu vyote vitakoma, lakini vitu havitakoma ni viwili tu, upendo na ibada. Hakuna kitu Mungu anapenda kama kuabudiwa, kuiabudu enzi yake, mamlaka yake, kuabudu sultani wake na ufalme wake. Ukisikia mhubiri anasema pokea, wewe unafanya mikono hivyo unajidanganya. Ukitaka mhubiri kama za pokea, huko mnakwenda kuzurura huko, wewe piga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ukienda kule kwenye kupokea, nakupa akili. Wewe usifanye hivi. Utamuona Mungu anazidi, maana Mungu ukimwabudu Mungu anafurahi, anasema Nehemia, furaha ya Mungu ndio nguvu yako. Utaona Mungu anamwagika zaidi. Mungu anaachilia baraka zaidi. Halo. Halo. Ile kusema pokea, Mungu akubariki, unafanya hivi, unakamua ng'ombe maziwa ambayo hujampa pumba, mwisho atakamua damu. Ukitaka ng'ombe apate maziwa mengi, mpe pumba, muongezee pumba, maziwa kutoka zaidi. Na Mungu hivyo hivyo. Ukitaka Mungu ukamue baraka zaidi, muongezee kumsifu, kumwabudu. Nani kama wewe? Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye mtukufu, wewe ndiye mwenye Wewe ndio baraka. Sema Baba, sema Jehova, sema Yahweh, sema nasikia, sema Mtakatifu, unazidi Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya! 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 Utaona baraka zinazidi. Asante kwa makofi. Utaona baraka zinazidi kumiminika. Haleluya. Emanueli ameniokoa. Emanueli ameniokoa. Emanueli ameniokoa. Emanueli amenibariki. Amenibariki. Oh. Amenibariki. Emanueli amenibariki.
Wa jiji la Dar es Salaam, Jumapili hii kanisani kwa Mzee wa Upako. Kuna nini? Ni upako juu ya upako. Mzee wa Upako Antony Lusekelo Katapila akishirikiana na watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wanakutangazia maombezi maalum ya kukusanya 5 kwa 5, double double. Yaani utabarikiwa double double. Baada ya maombi ya Mzee wa Upako utapata double double. Kama ni kazi, double double. Biashara, double double. Baraka ni double double. Maombi haya yataambatana na dua na sala. Huu ni mwaka wa viwango vya juu kwa kasi mpya, hali mpya, kama tai. Watashindana lakini hawatashinda. Milango itakuwa wazi kuanzia saa 12 asubuhi. Walete wenye shida mbali mbali watapona, waliofungwa na uchawi watapona, viwete watatembea. Je, umetafuta ajira na haujapata? Je, una taaluma na sifa unazo, lakini kila ukiomba kazi hauitwi? Sasa basi, muujiza wako ni sasa. Wahi kwa Mzee wa Upako. Huyu ni mkongwe wa huduma za maombezi na upako. Miaka nenda miaka rudi, amefanyika baraka zaidi ya miaka 40. Mhasisi wa huduma za upako na mafuta ya upako. Mabibi na mabwana, tukutane kwenye maombezi haya ya kushona palipo raluka, maombezi ya kuponya majeraha ya mioyo. Haya shime, twende tukachukue maji ya upako, mafuta ya upako yatagawiwa kwa kila atakayeshiriki. Kumbuka, mafuta ya upako huharibu nguvu za giza. Mafuta ya upako huharibu kila nira za shetani, uchawi, mahali penye mizimu. Mafuta ya upako ndiyo kiboko yake. Ni Jumapili.
Jinsi ya kufika ni rahisi sana. Popote unapotoka panda gari moja tu, yaani gari moja. Unaitoka Gongo la Mboto ni gari moja, unaitoka Mbezi Kibamba gari moja. Wewe wa Mbagala panda gari moja tu. Hata wewe wa Buguruni, Ilala, Kinyerezi, Tabata Bima, Tabata Barakuda, Kimanga, gari moja tu. Tegeta Bunju, Boko, gari moja tu, na unashuka Ubungo Riverside. Na ukisha shuka Ubungo Riverside utaliona bango kubwa lenye picha ya mzee wa upako, na hapo karibu na daraja la Kijazi utaziona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda. Ni Land Cruiser Hardtop pamoja na Hiace, ambazo hizo gari sasa zitakubeba bure mpaka kwenye ngome ya mzee upako, yaani bure, hakuna konda muyo kukudai nauli, utabebwa bure mpaka kwenye maombi. Ewe mwana Dar es Salaam, si unataka kuona mkono wa Mungu juu ya maisha yako? Tukutane kwa Lusekelo.